Yep, on time ni Mbula Media tena na Sele kama kawaida. Leo hii Buruindian Market tumeweza kupatana na carpenter wetu ambaye anafanya kazi na ana mawili machache ya kuweza kutuambia. Kaka, vipi?
Poa bana.
Nzuri sana. Sasa kaka, kazi inasemaje?
Kazi iko poa tu, tunamshukuru Mungu mpaka sasa tunaendelea. Naona mambo yako poa.
Na kaka, unaitwa nani?
Naitwa Teo.
Naitwa Teo. Sasa unasema kazi inaendelea salama na mnamshukuru Mungu na naona vitu humu ndani vimekwisha. Sasa kazi inaendelea salama.
Vitu ndani vimeisha waga, si tunatengeneza kwa venye mtu ataomba na kitu yake. Tukishamaliza kutengeneza waga anakuja anachukua kitu chake anaenda nacho. So kama ukikuta mko empty, ujue hivi kila mtu amechukua kitu chake ambacho alileta kama oda yake, na tumeshamalizia amechukua.
Ukimalizia anachukua. Sasa kaka, toka anze kufanya hii kazi kweli unaona umewahi kupata kipato ambacho kinakusaidia kimaisha?
Ya, kikweli unajua kazi yote ile inaingiza pato katika maisha, ila ina depend na venye kuna mtu unaweza kupata hata 10,000 kwa siku, na kwa siku hapa Kenya wapo unaweza kupata hata 10,000 kwa siku, na kwa hiyo 10,000 ushinde kuwekeza hata 1,000 kwa siku. Kwa hiyo kipato waga kina depend na venye ambavyo wewe mwenyewe unawekeza. Yaani mfano nipate kama 500 niweke 400 kwa box hivi ama kwa M-Pesa, hicho ndio kipato. Kwa hiyo nikisema kwa njia ya kipato hapa kwangu naona kama vile at least kidogo.
Kiko at least kidogo. Sasa kaka, ili yani kazi hii ni ya kwako ama wewe ni mwajiriwa?
Kazini ya braza yangu tunafanya pamoja na braza yangu. Kwa hiyo kwa upande mwingine naweza nikasema mimi ni mwajiriwa kwa sababu kitu cha braza yangu sio changu.
Sio chako. Sasa kaka, hii kazi yenu kulingana na mnavyotengenezaga majeneza na ikiwezekana watu wasife, kaka, wewe utafurahiwa au utakuwa na huzuni?
Katika biashara kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo unajua siku zote msiba ni mzuri kama sio ndugu yako, alafu ukiwa kama ndugu yangu inahuzunisha. Hata mimi mwenyewe naweza kawa ninaitengeneza na nikawa ninalia kama ni ndugu yangu.
Yaani kaka, wewe unasema watu wafe lakini wasife kwenu.
Vinawezekana.
Sio vinawezekana. Wewe tuambie yani wewe malengo yako watu wafe kwa wengine, kwenu hapana, kwa sababu upate pesa ya kutengeneza majeneza.
Sababu sio mimi ndo nimeomba kifo. Na hata siku zote hospitalini, kama kwenye hospitali watu hawakufi katika hiyo hospitali, yani unajua hapo hao madaktari hawajui kutibu. Kwa hiyo kwa upande wangu ni biashara kama vingine.
Sasa hapo uliposema ya kwamba kwenye hospitali kama mtu hajakufa inamaanisha madaktari hawajui kutibu. Sasa tufungulie kidogo, kivipi daktari anatibu mfu wala anatibu mtu apone?
Anatibu mtu apone, lakini katika kama kifo kimeandaliwa lazima uende. Kwa hiyo muda mwingine niseme kuwa mtu akikufa sichukuli kama biashara, maana siombi mtu pesa nyingi sana kwa kutengeneza hicho kitu, ni pesa kidogo tu. Ya, kama watu wa familia tunaomboleza wote kwa pamoja.
Sasa unaweza ukashauri nini wale vijana ambao hawataki kujihusisha na mambo ya kazi? Yaani wao hawataki mambo ya kufanya kazi wala mihangaiko mihangaiko ya kujikidhi kimaisha.
Ni vizuri waendelee hivyo, maana kila mtu huwaga anafanya kile kitu ambacho anapenda. Huwezi kumforce mtu afanye kitu ambacho hapendi. Kwa hiyo ni vizuri kama ameona maisha yake yamemtosha, iko sawa.
Yaani wewe kama yeye ameamua kuwa mwizi, wacha abaki hivyo.
Ya. Kila mtu na kazi yake. Na mtu akishachagua njia ni vizuri, ni vigumu sana kumpeleka njia nyingine na tofauti ambaye akili yake inafikiria.
So guys, yani ni Mr. Teo ambaye anatoa mawaidha tofauti na wengine ya kwamba kama mtu hataki kufanya kazi ama ni wale wanaorandaranda watafuti pesa, achana nao wabaki jinsi walivyo. Sasa wewe kaka, wewe sijui utaitwa nani, dictator ama nani, maana hautaki maisha yaendelee. Vipi, mnatoaga tax hapa?
Hapa hatutoagi sisi.
Hamtoagi kivipi sasa na upo kwenye nchi ya watu?
Nipo kwenye nchi ya watu, si unajua hapa tuko kambi bwana.
Mko kambi. Na vipi, serikali haijawahi kuwaletea fujo yote?
Yani wakianza kulipisha kama taxi, wakianzia huko hivi tukiwaona si waga tunafunga hapa.
Yaani wewe ni ujanja tu, unatumia ujanja.
Unajua mtu waga mjanja kama hajafumaniwa hivi, kwa hiyo si ni wajanja juu bado hatujashikwa na serikali mambo ya taxi.
Oh. Sasa wewe una mke?
Bado.
Bado. So guys, usikose kucomment, kusubscribe na kufollow ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media.